Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة، wiki mbili zilizopita katika darsa yetu ya Ijumaa baada salati al-maghrib, walillahi alhamd, tuliweza kuitafsiri Suratul Kafirun na Suratul Nasr, na leo biidhnillahi taala tutaendelea kuitafsiri Suratul Masad, na huenda leo tusiongeze sura nyingine, tutosheke na sura hii moja, kwa sababu tusichanganye maudhu. Ni vizuri tutafsiri sura moja ambayo tutaelewa, tuzungumzie maudhui moja au sura moja, ili tusiende huku na huku. Sura hii Suratul Masad ni katika zile sura zile alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Sura hii iliteremshwa Makka na ni katika sura ambazo aliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo katika kuifikisha, katika kupewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sura hii ni sura ya sita kuteremshwa katika sura alizokuwa akiteremshiwa Mtume alayhi salatu wassalam akiwa Makka. Suratul Masad iliteremshwa baada ya Suratul Fatiha na vile vile kabla ya Suratu Al-Kauthar. Yani kwa utaratibu wa kuteremshwa sura hii ni kwamba iliteremshwa Suratul Fatiha, baada yake ikateremshwa Suratul Masad, kisha baada yake ikateremshwa Suratul Kauthar. Na sababu ya kuteremshwa sura hii ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amemteremshia aya ya kumwamrisha afikishe ujumbe huu kwa watu wake wa karibu, aanze kufikisha da'wa kwa watu wake wa karibu, wa andhir ashirataka alaqrabin. Mwenyezi Mungu alipomwamrisha mtume wake aanze kufikisha da'wa hii akianza na watu wake wa karibu, Mtume alayhi salatu wassalam kwa haraka kuitekeleza amri ya Mola wake akaelekea sehemu ya Batha ambayo wakati ule ilikuwa iko nje ya Makkah al-Mukarrama. Akapanda katika kijabali akaanza kunadi alayhi salatu wassalam, wa sabaha wa sabaha wa sabaha, kirudia rudia kusema neno hili kwa sababu wakati wa ujahilia ilikuwa wakitaka kukusanya watu ili kuwapa ujumbe fulani, walikuwa wakinadi wakitumia maneno kama haya, Wa sabaha. Mtume alayhi salatu wassalam na yeye akawa ananadi wa sabaha, kisha akaanza kuwaita makabila tofauti tofauti na familia tofauti tofauti, ya Bani Abdi Manaf, ya Bani Abdul Muttalib. Akawataja wote waliokuwa wakiishi katika sehemu ya Makka, wakajumuika. Wasioweza kuja kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatuma watu waende wamsikilize Mtume ataka kutuambia nini, Muhammad ataka kutuambia nini. Watu wakakusanyika katika sehemu hii. Mtume alayhi salatu wassalam kwanza kabisa akawauliza, mwaonaje lau nikiwapa habari kwamba kuna jeshi linataka kuja kuwavamia, ima wakati wa asubuhi au wakati wa jioni, je, nyinyi mtaniamini? Kwa haraka haraka wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, tutakuamini. Sababu iliyowafanya wao kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka kuwa wako tayari kumwamini kwa habari atakayoitoa ni kuwa walikuwa wanamjua alayhi salatu wassalam alivyokulia, malezi aliyokuwa nayo, tabia aliyokuwa nayo. Hawakumzoea kabisa, hawakuwahi kumsikia hata mara moja Mtume alayhi salatu wassalam akizungumza maneno ya urongo. Ndio maana wakawa haraka haraka kuikubali habari yake, kumwambia tuko na tutakuamini ukituambia kuna jeshi nataka kuja kutuvamia. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam ndio sasa akapata fursa ya kuwafikishia ile risala ambayo Mola wake Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha awafikishie umma wake. Akamwambia, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, hakika mimi ni muonyaji kwenu nyinyi, baina yaday adhabin shadid, mimi ni muonyaji kwenu nyinyi, musije mukafikiwa na adhabu, adhabu iliyokuwa kali. Nimeamrishwa mimi na Mola wangu, nimechaguliwa mimi na Mola wangu niwafikishie ujumbe wake, niwafikishie risala yake, msimwabudu mwingine isipokuwa yeye, na mtakapofanya hivyo, kesho ya Kiyama mtaingia katika pepo yake, na mkikanusha mtaingia katika moto wa Jahannam. Katika watu waliokuwa pale wakimsikiliza Mtume alayhi salatu wassalam kulikuwa na Abu Jahal. Kusikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno haya kwa haraka haraka na kwa chuki alizokuwa nazo, akamjibu Mtume alayhi salatu wassalam majibu ya kumuudhi, akamwambia tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'atana, wewe mwana kutoka patupu, mwana kuangamia, mwana kuhasirika. Ali hadha jama'atana, kwa jambo hili wewe ndio umetukusanya kwa wingi namna hii. Tumetoka tulipotoka, tumekuja hapa twangojea ujumbe wa kisawasawa, twangojea maneno yenye kima, maneno ya kisawasawa. Wewe waja kutuambia maneno haya? Tabban lak ya Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia mtume wake kumjibia jibu hili, kumjibia matukano haya, tabbat yada abi lahabi wa tab. Yeye anakuambia wewe umetoka patupu, lakini aliyotoka patupu ni yeye. Tabbat yada abi lahabi wa tab, imetoka patupu na imehasirika Mikono ya Abi Lahab. Katika aya hii kuna tafsiri aina mbili katika kipande hiki. Makusudio, je, makusudio ni mikono yake au makusudio ni yeye mwenyewe Abu Lahab? Tafsiri ya kwanza, na tafsiri hizi hazipingani. Mtu anaweza kutafsiri kwamba aliangamia ni Abu Lahab mwenyewe. Imetajwa mikono kwa njia ya at-taghlib, kwa sababu mara nyingi mambo mengi mtu huyafanya kwa mikono yake. Kwa hivyo ikitajwa mikono kumaanisha kwamba yeye mzima mzima ameangamia, kama Allah anavyosema katika Qur'ani, dhalika bima qaddamat yadaka, dhalika bima qaddamat yadaka. Hayo kumwambia yule ambaye atamuingiza katika moto wa Jahannam kesho yaumul qiyama, ni kwa yale uliyoyafanya kwa mikono yako. Je, mtu aliyoyafanya huwa kwa mikono yake peke yake? La, huwa kwa mikono yake na viungo vingine. Lakini kwa kuwa mambo mengi mtu huyafanya kwa mikono yake, ndio akaambiwa Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Tafsiri nyingine ni kwamba iliyoangamia haswa iliyokusudiwa ni hiyo hiyo mikono. Mwenyezi Mungu alipomwambia imeangamia mikono ya Abi Lahab, na alikuwa na sababu ya kusema hivyo Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika maneno ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawalingania, alimwambia, wewe Muhammad, unatuambia tukifuata hii risala yako, tukifuata idhini yako tutapata kadha wa kadha. Akamwonyesha mikono yake hivi, yani kupata kitu mpaka mtu akitie kwenye mkononi mwake, kisha akapuliza kwenye mikono yake, huu sioni chochote kwenye mikono yangu, kumfanya istihza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumjibia, kumtolea jibu la kumkata na kummaliza, tabbat yada abi lahabin wa tab. Kifungu hiki cha kwanza tabbat, hii ya kwanza tabbat yada abi lahab, hii haya ni maapizo kwa Abi Lahab kwamba ameangamia Abi Lahab au imeangamia mikono ya Abi Lahab. Kisha hii watabba ya mwisho katika aya hii ni kuhakikika yale maangamivu kwamba ameyapata kweli. Ndio maana katika wasomi wengine wa Qur'an, maqurra, walikuwa wakiisoma aya hii tabbat yada abi lahabin wa qad tabba, yani imeangamia mikono ya Abi Lahab au ameangamia Abi Lahab na hakika ameangamia. Kifungu cha kwanza ni maapizo, kifungu cha pili ni kuyahakikisha kwamba yale maapizo yametukia, yametokea kweli kwa Abi Lahab. Abi Lahab ambaye alikuwa ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake anaitwa Abdul Uzza. Jina lake amelitegemeza kwa sanamu, afara'aytum Lata wal Uzza, yani yeye ni mja wa Uzza, ili sanamu. Badala ya kutegemezewa jina lake kwa Mola wake aliyemuumba, jina lake likawa limetegemezwa kwa sanamu analoliabudu, Abdul Uzza, ambaye alikuwa ni ami yake tu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam maudhi ya aina hii. Na hakukomeka hapa kumfanyia maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akimfuata Mtume mpaka sokoni. Mtume akienda sokoni, kwa sababu alikuwa na desturi, Mtume akienda sokoni akitarajia kule atapata watu wa kuwaita katika dini yake. Mtume akiwaambia watu, ya ayuha nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, Semeni la ilaha illa Allah, mtafaulu. Yeye akimfuata nyuma akiwaambia watu hadha kadhab, usimfuate huyu ni mrongo. Wengine wakija ambao wamepata habari ya dini hii na mtume huyu alayhi salatu wassalam kwamba anafikishia watu dini hii, anawafikishia watu risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakifunga safari kuja kutaka kujua na kutaka kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kuuliza uliza, akifika au habari ikimfikia Abu Lahab, alikuwa akiwafuata akiwaambia mapema kabla hawajamuona mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo ni mrongo, msiende kumsikiliza. Wengine wakirudi njiani wasitimize yale malengo yao ambao walikuwa wamekuja nayo kutaka kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab ambaye ni ami yake mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye anatarajiwa kuwa yuko nyuma yake kumsaidia na kumtetea, leo akawa yeye yuko mbele, mstari wa mbele katika kumuudhi na kumfanyia kila la kumtukiza alayhi salatu wassalam, ilhali yeye ni ami yake alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hii ni risala, haya ni mafunzo hasatan kwa wale wanaofanya kazi ya da'wa kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupate mafunzo kutoka kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam. Kazi ya da'wa si kazi ya raha, si kazi ya starehe, ni kazi ambayo mtu anapitia mazito. Namna tutakavyopitia mazito sisi, ikiwa tutashikamana na kuitekeleza da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuitekeleza kazi hii ya da'wa, hatutapata mitihani kama aliyoipitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mitihani tutaipitia bila shaka. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu lisunnatina tahwila. Hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Mitume waliokuja kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipitia mazito, na mtume wetu alayhi salatu wassalam akapitia mazito makubwa zaidi hata kuliko yale waliopitia mitume wenzake waliokuja kabla yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ile watabba, ile ya mara ya pili, yani tabbat yada Abi Lahab, Abi Lahab ameangamia, na hakika ameangamia. Na uhakika wa kuangamia kwake ulionekana kabla ya kufa kwake. Kivipi? Ni kwamba maisha yake yote alilokuwa akiliendea mbio kufanya kila aina ya juhudi ni kuisimamisha dini hii isiendelee kusambaa, akifanya bidii kwa kila namna. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa ashapitisha kwamba ameangamia na hakika ameangamia, kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba lengo lake alilokuwa akiliendea mbio katika maisha yake hakulifikia. Dawa ilifika pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka ifike na ikafika. Na vile vile ameangamia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ashaashiria kwamba huyu mashukio yake kesho yaumul qiyama ni katika moto wa Jahannam. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, yale mali ambayo alikuwa amearithi kutoka kwa wazazi wake. Ma aghna anhu maluhu, yale mali aliyoyarithi, Wama kasab, na yale aliyoyachuma kupitia kwa biashara zake na kazi zake, hayakumtosheleza, hayakumnufaisha kumtimizia yale malengo yake aliyokuwa akiyataka, kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuiangamiza dawa yake, kuipinga dini hii isiweze kuendelea na kuwafikia wengine. Mali yake hayakumfaa katika kulitaka kulitimiza jambo hili. Ma aghna anhu maluhu wama kasab. Wama kasab imebeba tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, wama kasab ni yale mali aliyoyachuma kupitia kwa kazi zake na biashara zake. Vile vile wama kasab ni mtoto au ni watoto aliokuwa nao hawataweza kumsaidia kesho ya Yawmal Qiyama. Mara nyingine mtu akiwa na mali, akiwa na watoto, hupata sababu ya kujifakhiri mbele za watu kwa sababu ya mali yake na watoto wake. Mwingine akawa na hisabu watoto wake, mimi mtoto wangu wa kwanza ni injinia, wa pili ni daktari, wa pili ni wakili, wa tatu ni kadhaa, mwingine ni mwanabiashara mkubwa. Lakini hayo yote hayatakusaidia kesho ya Yawmal Qiyama, kama anavyoambiwa huyu Abu Lahab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake aliyoyarithi na aliyoyachuma na watoto aliokuwa nao hawatamtosheleza kesho ya Yawmal Qiyama, hawatamnufaisha kesho ya Yawmal Qiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala kumweleza mtume wake maneno haya kuhusu Abu Lahab, pana sababu pia, kwa sababu Abu Lahab katika maneno ambayo alikuwa akiyasema baada ya kuwa anaonywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema, wewe unaniambia sijui nisipoifuata dini yako nitaingizwa motoni kesho yaumul qiyama. Amwambia tena kwa istihza, akamwambia aftadi nafsi bimali, mimi hata nikitaka kuingizwa motoni kesho yaumul qiyama, aftadi bimali, mimi nitajikomboa kwa mali yangu, nitatoa mali yangu nimpe Mungu, nitatoa mali yangu nimpe Allah ili asiniingize katika moto wa Jahannam. Sasa atanipeleka wapi? Aftadi bimali wa auladi wa waladi, na mtoto wangu nitajitoa, nitajikomboa mimi kwa mtoto wangu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia, akamwongezea na aya hii kwamba hata yale mali yake na mtoto wake anaodhania kwamba kesho yaumul qiyama ikiwa yeye atahukumiwa, ashahukumiwa kwamba ataingizwa motoni, basi yeye atakwenda kujikomboa, atampa Mungu pesa, atajitolea kwa mtoto wake, badala ya yeye kuingizwa aseme basi apelekwe huyu mtoto wangu ili asiingizwe katika moto wa Jahannam. Allah anasema ma aghna, hayakumnufaisha yeye kwa kuyafikia malengo yake aliyoyataka hapa duniani, na vile vile hayatonufaisha yeye na kumuokoa yeye na adhabu aliyopangiwa ambayo ishapitishwa atakwenda kuadhibiwa nayo kesho yaumul qiyama. Sayasla naran dhata lahab, kesho yaumul qiyama sayasla naran, ataingia katika moto, tena si moto ya hivi hivi, dhata lahab, moto uliopewa sifa hii dhata lahab. Dhata lahab yani ni moto unaowaka kwa nguvu, tena unaotoa matete, unaorusha matete. Innaha tarmi Bishararin kalqasr. Allah anasema katika Suratul Mursalat kututolea sifa namna unavyowaka moto huu wa Jahannam. Innaha tarmi, katika kuwaka kwake unawaka kwa nguvu kiasi cha kwamba tarmi bishararin, unarusha matete. Ukubwa wake matete haya kalqasr. Qasr ni lile shina la mzizi, sehemu ya mizizi ya mtende au mnazi, kile kigogo cha chini kabisa, ukubwa wa kiasi kile ni matete ya moto wa Jahannam. Moto wenyewe uko hali gani? Ikiwa yale ni cheche zake zinazorushwa kiasi kile, moto wenyewe wawaka kiasi gani? Ndio moto ambao atakwenda kuingizwa kafiri huyu Abu Lahab, ambaye maisha yake yote alijitolea kwa ajili ya kumpinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuipinga dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imraatuhu hammalat al-hatab. Katika moto huu Allah anatupa habari kwamba hataingizwa peke yake, ataingizwa na mke wake pia vile vile. Wa imraatuhu hammalat al-hatab, na mke wake ambaye hammalat al-hatab, ambaye kazi yake alikuwa akibeba kuni, kuni za kupikia, akimpikia mumewe, la, akibeba kuni ambazo zile kuni zina miba. Badala ya kuchukua miba peke yake, akikata kuni ambazo zina miba, akizipeleka wapi kuni hizi? Akibeba kuni hizi akizipeleka kwake, kisha akiamka usiku akienda kuzimwaga kwenye ile njia anayoipita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu na utajiri aliokuwa nao, angalia mwanaadamu anapojitolea kupambana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuipinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anavyodhalilika. Mwanamke huyu na pesa zake na mali yake, mume wake na pesa zake na mali yake, lakini atoka mwenyewe, atoka yeye mwenyewe akienda kichakani akikata kuni zenye miba, ashindwa hata kutafuta mtu wa kumwajiri amwambie nitakupa hizi pesa, nenda kanikatie nami kuni zenye miba. Akitoka yeye mwenyewe akienda kichakani akikata kuni zenye miba, kisha akizibeba yeye mwenyewe, akizifunga tita la kuni, akizibeba yeye mwenyewe akija nazo mpaka nyumbani kwake. Kisha usiku wa manane akiamka akienda kuziweka katika njia anayoipita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wassalam bifadlillahi subhanahu wa ta'ala akipita katika njia hizi kama kwamba hakuna kamwe hata hiyo miba, kama kwamba anakanyaga hariri, hata haitambui njia kama ina miba. Wa mraatuhu hammalat alhatab. Vile vile hammalat alhatab imebeba tafsiri aina tatu. Neno hili hammalat alhatab imebeba tafsiri aina tatu. Ya kwanza ikiwa ni hii kwamba hammalat alhatab alikuwa akibeba kuni zenye miba akimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njia anazopita. Vile vile hammalat alhatab bimaana kanat hadhihi almar'a tamshi binnamima, alikuwa Akieneza usabasi, akieneza maneno mabaya kumuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sabasi mkubwa. Ndio katika lugha ya Kiarabu mtu ambaye ana tabia hii ya kueneza maneno ya usabasi anaambiwa hamalat alhatab, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea mno mpaka akasema la yadkhulul jannata nammam. Hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Mtume anasema la yadkhulul janna, haingii peponi mtu mwenye tabia hii ya kueneza usabasi, ya kusambaza sambaza maneno. Kwa hivyo huyu ameambiwa ni hamalat alhatab, kwa tafsiri nyingine kwamba alikuwa akieneza usabasi kumuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno mengine bali mengi aliyokuwa akieneza si maneno ya kweli kumuhusu Mtume alaihi salatu wassalam. Kueneza usabasi ni jambo baya mno, mpaka Mtume akasema la yadkhulul janna. Kueneza usabasi ni jambo la hatari hata kushinda uchawi. Usabasi unaleta uharibifu kwa haraka zaidi hata kuliko uchawi. Anasema mmoja katika watu wema waliotangulia, akiwaambia watoto wake, anaitwa Akthum ibn Safi. Siku moja aliwaambia watoto wake kuwatahadharisha na kuingia katika jambo hili la annamima, jambo la usabasi. Aliwaambia maneno haya, iyyakum wannamima, na watahadharisha watoto wangu na mambo haya ya usabasi. Fa innaha narun muhriqa, hakika huu usabasi ni narun muhriqa, ni moto unaowaka. Mahala pameanza kuharibika, kisha watu wakawa wanasambaza sambaza usabasi wao kuhusu yale mambo yaliyoharibika, yanazidisha uharibifu wa lile jambo. Ndio akawaambia watoto wake maneno haya, fa innaha narun muhriqa wa inna an-nammama, na hakika yule anayefanya kazi hii ya usabasi, wa inna an-nammam, na ule usabasi, hakika ule usabasi, la ya'malu fi sa'ati, unaweza ukafanya kazi kwa saa moja. Yani usabasi unaweza kuleta uharibifu ukavunja vunja mara moja kwa jisaa limoja. Ma la ya'malu as-sahiru fi shahr, jambo ambalo hawezi kulifanya yule mchawi kwa mwezi mzima. Mchawi anaweza kukusudia mahali kwenda kuharibu kwa uchawi wake, pengine anaweza kuchukua mwezi mzima mpaka ule uchawi wake uende ukafanye kazi, aweze kuleta uharibifu katika jambo lile, au zaidi ya mwezi. Lakini annamima, usabasi, kutaka kuharibu mahali, lisali moja la tosha. Watu wakawa wameshikana, wanapendana, mke na mume au familia wanasaidiana, wanapendana. Atoke mtu aanze kutia usabasi, kutia chuki kupitia kwa usabasi. Lile la usabasi litafanya kazi kwa haraka hata kuliko uchawi. Ndio huyu mtu mwema aliyotangulia Akthum akawatahadharisha watoto wake wasiingie katika mambo ya usabasi. Kwa hivyo huyu mwanamke, huyu mke wa Abi Lahab, Mwenyezi Mungu kumsema kwamba hamalat al-hatab, ataingia motoni na yeye pia pamoja na mumewe.
Sababu katika sababu ni kwamba hata yeye alikuwa na mwendo huu wa kusambaza sambaza usabasi, hasatan akimlenga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile hamalat alhatab imebeba tafsiri ya hamalata alkhataya. Mwanamke huyu alikuwa amebeba madhambi mengi, amebeba madhambi makubwa makubwa. Katika dhambi kubwa iliyokuwa amelibeba ni lile la kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zilipoteremka aya hizi, aliposikia kwamba mumewe ametajwa katika Qur'ani anayoisoma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alifunga safari moja kwa moja akaenda yeye mwenyewe mpaka Al-Kaaba, sehemu ambayo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amebeba jiwe kwenye mkononi mwake. Alipoenda akamwambia Abu Bakar, akawa anazungumza na Abu Bakar moja kwa moja akimwambia, yuko wapi yule rafiki yako? Ilhali Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko pale mbele yake, lakini hamuoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pazia mpaka Abu Bakar radhiallahu anhu akawa anashangaa, huyu mtu anamtaka Muhammad na anazungumza na mimi moja kwa moja, na yeye haja yake kubwa amekuja na jiwe ataka kumpiga nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamwambia, yuko wapi huyu Muhammad? Nimesikia anatoatoa maneno akimtaja vibaya mume wangu, anamtaja mume wangu katika maneno yake, ile hali ni Qur'ani ameiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha amwambia Abubakar, lao nikimuona mwambie tena, mpe habari hii, nikimuona mimi hili jiwe nilolishika hili nitampiga nalo kwenye mdomo wake nimmalize. Kisha mwambie ajue kwamba mimi pia ni mshairi, naimba mashairi, mimi nitatoa mashairi ya kummaliza kabisa na haya anayoyadai kwamba yeye amepewa risala, amekuja na dini mpya, anataka kuwafikishia watu. Basi mashairi anayojisifu nayo ni mashairi gani? Mashairi hayana kichwa, hayana miguu. Hata akimwimbia mudhammaman mudhammaman asaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina, hata asiyejua mashairi akiyasikia anaona hayakai katika wizani wa kimashairi ya kisawasawa. Akimtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya ya kumuudhi alayhi salatu wassalam, mudhammaman asaina, ati Mtume ni mudhammam, mtu muovu, asaina, tumemwasi, wa amrahu abaina, na amri yake tumeikataa, wa dinahu qalaina, na dini yake vile vile nayo tumeikataa, hatuitaki. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu huu akawa yeye ni hamalat al-hatab, hamalat al-hatab, yani hamalata al-khataya, amebeba madhambi makubwa makubwa kwa maneno haya aliyokuwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya Mtume alipoyasikia na alikuwa akimtizama akiwa mbele yake. Baada ya kuondoka Abu Bakar radhiallahu anhu akamuuliza, ya Rasulullah, hukumuona huyu mwanamke alikuwa mbele yako? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala amemleta malaika, amesimama baina yangu na baina yake, hawezi kuniona, alayhi salatu wassalam. Na katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam alimsomea aya moja tu katika Qur'ani, fa idha qara'ta alqur'ana Ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Fa idha qara'ta al-Qur'an, silaha hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake alayhi salatu wassalam, unapokuwa unaisoma Qur'ani, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, tunajalia, tunaweka sisi baina yako wewe na wale wasioiamini siku ya mwisho, akiwemo huyu mwanamke aliyekuja na shari lake. Ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura, tunaweka hijab, tunaweka sitara, hawawezi kukuona wala hawawezi kukudhuru. Alikuja na jiwe lake na maneno yake machafu, hakuweza kumdhuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mraatuhu hammalat alhatab, kwa maneno haya aliyoyasema kumuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, mudhammaman asaina, mpaka mwisho. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuyasikia akawa anawaambia maswahaba zake siku moja, akawaambia, ala taajabun, nyinyi hamustaajabu, kaifa yasrifu Allahu anni shatma Quraish, hamuoni ajabu vile Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala anavyonitakasa mimi na haya matusi wanaokuja nayo Makureishi kunihusu mimi, walaanihim, na kunilani mimi, yashtumuna mudhammaman, wananitusi mimi, wananitukana mimi, mudhammaman, kwamba mimi ni mtu muovu, wayalanuna mudhammaman, na wananilani mimi wakinisema mimi ni mtu muovu. Wa ana Muhammad, na mimi ni Muhammad, jina ambalo amenichagulia mimi Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Wa ana Muhammad. Ma maana Muhammad? Muhammad ni jina lililobeba sifa nzuri. Wao wananisifu kwa sifa mbaya, ilhali ya kuwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala amenipa jina zuri na mimi nina mazuri bila shaka. Wa mraatuhu hammalat alhatab fi jidiha hablun min masad. Katika udhalilifu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemuongezea mwanamke huyu, amuingiza katika moto, atamuingiza katika moto wa Jahannam, kwanza kwa usaidizi aliokuwa akimpa mumewe katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tusaidiane katika mambo mazuri na katika mambo ya uchamungu. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Tumekumbushwa aya hii leo katika baada salati alfajr. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mazuri na ya uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika mambo maovu na mambo ya uadui. Huyu mwanamke amesaidiana na mumewe katika mambo maovu ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia usabasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha vile vile amesaidiana na mumewe katika kumfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo akastahiki kuingia motoni kama atakavyoingia mumewe, kama alivyokuwa anasaidiana na mumewe duniani katika kuipinga dini hii, katika kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kesho yaumul qiyama atasaidiana na mumewe katika adhabu ya moto wa Jahannam, ndani kesho yaumul qiyama. Kisha yeye atazidishiwa udhalilifu. Katika udhalilifu ambayo atapewa, Allah anasema fi jidiha. Jid ni shingo, fi jidiha, katika shingo yake huyu mwanamke ambaye anaitwa Ummu Jamil, wengine wakambadilisha wakamwita Ummu Qabih, wakamwita Al-Awra, mwanamke muovu. Fi jidiha, katika shingo yake kesho ya Kiyama atakuwa na hablun min masad, atakuwa na kamba, atafungwa kamba kwenye shingo yake. Kamba ile imetengenezwa na ndifu. Sijui kama mnajua ndifu, nafahamika lugha hii. Ndifu ni kama gunia la fiber. Gunia la fiber unalijua? Zinamea mara nyingi katika minazi au katika mitende. Kwenye kile kizao kuna hizi zinaitwa ndifu, kwa lugha ya Kiarabu zinaitwa masad. Sasa huyu mwanamke katika ile kazi aliyokuwa akiifanya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda kule kichakani akikusanya zile kuni zake akifunga na kamba ya ndifu, Allah subhanahu wa ta'ala kumpa malipo min jinsi la amal, malipo kulingana na amali yake aliyoifanya duniani. Atamfunga kwenye shingo yake kamba ya ile ile ndifu aliyokuwa akiitumia kuzifunga zile kuni za miba kumwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kesho yaumul qiyama. Fi jidiha hablun min masad, atafungwa kamba hii kwa nguvu kwenye shingo yake akipelekwa huku na huku ndani ya moto wa Jahannam. Na sababu nyingine ambayo ilimsababishia mwanamke huyo akastahiki adhabu hii ni kwamba katika maneno ambayo alikuwa akiyasema, maneno ya kufru, alikuwa akisema indi qilada, mimi nina mkufu. Alikuwa na mkufu kweli kweli, alikuwa na mkufu, tena mkufu wa thamani, wenye thamani ya hali ya juu. Sasa akijigamba nao, akijisifu kwamba mimi nina mkufu, ikiwa yeye Muhammad anasema kwamba mimi nisipomfuata kesho ya Kiyama nitaingizwa katika moto wa Jahannam, basi mimi nina mkufu. Mkufu huu mimi nitautoa kwa ajili ya kuipinga dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikoma kuyasema, lakini alishindwa kulitenda kwa sababu alikuwa bakhili. Ikiwa kuni alishindwa kutuma mtu aende akampatie, akienda mwenyewe atatoa mkufu wake, mkufu wenye thamani. Tena katika maneno ya usabasi ambayo alikuwa akiyaeneza pale Maka kuhusu Mtume, akiwaambia watu ati Mtume ni fakiri tena ni bakhili, ilhali yeye ndiye bakhili tena fakiri wa moyo. Anacho lakini hana moyo wa kutoa. Ataka kuipinga dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ameshindwa kutoa. Basi akisema mimi nina mkufu. Sasa mkufu ule atautumia katika kuendeleza uadui kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akastahiki na yeye kwa ule mkufu anaojigamba nao, Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea adhabu hii kesho ya Kiyama, kwamba atafungwa kamba hii kwenye shingo yake akiwa anapelekwa huku na huku kwa njia ya kudhalilishwa, akiwa ndani katika moto wa Jahannam. Na udhalilifu huu anapewa Katika sababu ambayo imemfanya yeye kustahiki udhalilifu huu ni kwamba yeye pia alikuwa akijigamba kwamba yeye ni katika wale wanawake wa kisharifu, katika wanawake watukufu pale Maka, akijigamba kwamba yeye ni katika watukufu wa Maka, hakuna lolote anaweza kufanyiwa, hakuna popote anaweza pelekwa, akastahiki adhabu hii ya udhalilifu katika moto huu wa Jahannam. Fi jidiha hablun min masad. Sura hii ayuha alikhwa, kama tunavyoiona ni sura fupi yenye aya hizi nilizowasomea, aya 5 peke yake, lakini sura hii ni sura iliyobeba miujiza mikubwa aliyopewa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuthibitisha kwamba maneno haya hayakutoka kwenye kinywa chake, bali yalitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miujiza inayopatikana katika sura hii ni kuwa baada ya kuteremshwa sura hii au baada ya kuteremshwa aya hizi, Abu Lahab na mkewe waliishi miaka miaka ya kuishi baada ya kuteremka sura hii. Wenye tarehe wanasema aliishi takriban miaka isiyopungua miaka 12. Hakuweza kujitokeza hata kwa istihzaa, hata kwa kujifanya kwamba mimi nimeingia katika Uislamu, kuthibitisha urongo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye asema kwamba mimi nitaingia katika moto wa Jahannam, mimi nimeslimu, nimeingia katika Uislamu. Hata kwa dhihaka na istihzaa hakuweza kulifanya jambo hili. Kwa hivyo hakuweza kuingia katika Uislamu, hawakuweza wao wote wawili kuingia katika Uislamu kwa udhahiri na kwa undani, hawakuweza hata kwa istihzaa, pamoja na kwamba walipewa muda wa kuishi. Na katika miujiza mingine ilionekana kupitia kwa sura hii ni kuwa hata vifo vyao hakuna aliyeuawa hata mmoja. Walikufa vifo vya kawaida, bali walikufa vifo vya udhalilifu. Abu Lahab alikufa kitandani, hakuuawa na Waislamu ili Makureshi na makafiri wapate sababu ya kusema kwamba lao Waislamu wasingemuua ingeweza kuishi, lakini Waislamu ndio wamemuua. Ingeweza kuishi na asingestahiki adhabu hii, lakini pamoja na hivyo aliishi na hakuuawa. Vile vile mkewe na yeye hakuuawa, kifo chake kilikuwa ni kifo cha kawaida. Alitoka katika kazi yake ya kawaida ya kumfanyia maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitoka siku moja katika ule uradi wake wa kumuudhi Mtume, ameenda kichakani, amekusanya kuni zake, amefunga kuni zake, akiwa amezibeba katika msafara wake, akiwa anarudi kuzileta kuni zake nyumbani kwake. Mara alipofika njiani akapata kuni zimemlemea, akahisi kulemewa kidogo, akateremsha kuni zake ili apate mapumziko. Alipokaa kidogo, mapumziko yake akawa ndio kifo chake kabisa kabisa. Kwa hivyo vifo vyao wote walikufa vifo vya kawaida, hawakupata sababu ya kuipinga miujiza hii ambayo ni miujiza ya milele aliyopewa Mtume alayhi salatu wassalam. Vile vile sura hii inatupa matumaini na inatupa mafunzo makubwa kwa mambo tunayoyashuhudia ya udhalilifu wanaofanyiwa Waislamu.
Na kibri wanachokifanya wasiokuwa Waislamu, wanachokifanya makafiri dhidi ya Uislamu wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia katika mali, wanamiliki mali mengi, wanamiliki pawa, wao ndio wenye pawa, wana silaha kubwa kubwa, wana teknolojia za kila aina. Lakini Muislamu kwa silaha hii ya Qur'ani asiangalie vitu vile kwa mtazamo wao, bali Muislamu anatakiwa aangalie kwa mtazamo wa kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtazamo wa Qur'ani, ya kuwa pamoja na pawa walizonazo, pamoja na nguvu walizonazo, zitakwenda kufifia nguvu hizi, zitakwenda kuondoka nguvu hizi, kama alivyoondoka Abu Lahab na nguvu zake alizokuwa nazo, kama alivyoondoka mkewe na vitimbi vyake alivyokuwa nazo akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusife moyo, tusirudi nyuma katika kuifanyia kazi dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pingamizi tunazowekewa na wasiokuwa Waislamu, pingamizi tunazowekewa na makafiri, pingamizi hizi alizipata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaweza kuziangusha, na hizi biidhnillahi Ta'ala zitakuja kuanguka na zitakuja kufifia. Uislamu utapata nguvu na itakuwa ni dini yenye kusambaa kwa kasi zaidi zaidi, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atimize ule waadi wake, atimize ile ahadi yake ya kwamba dini hii itakuja kurudi ipate nguvu kama ilivyokuwa mwanzo, kama ilivyokuwa mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata nguvu na Mtume, na vile vile dini hii kupata nguvu kupitia kwa maswahaba wa Mtume alaihi salatu wassalam. Tumefikia mwisho wa sura hii. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe ni miongoni mwa wale wanaoinusuru dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaosimama pamoja na wale wanaoinusuru dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan.